Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji kokote pale mlipo, baada ya kupata mapumziko mafupi, tumo katika kuzidi kuendelea kuangalia somo letu la tauhid ambalo ametufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni somo muhimu kama tulivyotangulia kusema katika vipindi vyetu vilivyotangulia, ya kwamba ni somo mama ambalo linatusaidia sisi kuweza kujua namna ya kuishi. Kwa hiyo tukiwa ndani ya tauhid, katika nguzo ya kwanza ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumfuata, basi maisha yetu ya jumla kuanzia si tu misikitini, bali maisha yetu kwa ujumla, masokoni, barabarani, katika maduka yetu, tutaishi vizuri kwa kuwa tunajua somo la tauhid. Na vile vile katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huko tutaishi vile vile kwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na mauti yakija yakitukuta, basi tutarejea hali ya kuwa tumo katika ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tulikuwa tunaangalia nguzo za Uislamu kwa sababu tulikuwa bado tunaangalia ile maratibu dini thalatha, yani mipangilio ya dini hii iko mitatu mikubwa: al-Islam, al-Iman wal-Ihsan. Hizi nguzo zote tatu tunaangalia kwanza nguzo moja moja. Tumeanza sasa tunaiangalia al-Islam. Tukajua Uislamu maana yake al-istislamu lillahi bitawhid, ni kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha, walinqiyadu lahu bitaa, na kumfuata kwa kumtii, walkhulusu walbara'atu minashirki wa ahli, na kujiweka mbali na kuwa tofauti kabisa na ushirikina na ndugu zake ushirikina, maana maovu mengine. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya Uislamu. Kwa hiyo bado tulikuwa tunaangalia Uislamu na nguzo zake. Kwa maana ya nguzo za Uislamu ziko tano. Tukawa tumekwisha angalia shahada na tumeigusia vizuri. Nguzo ya pili tulikuwa tunakwenda nayo kwa maana ya swala. Ndio tukaleta umuhimu wa swala na ilivyokuja kwamba si ibada. Ibada nyingine ukiziangalia, saumu, ibada ya hija, ibada ya zaka, zote hizi zilifaradhishwa au zimelazimishwa kwetu sisi kupitia kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa hapa ardhini, akiletewa mafundisho haya na malaika Jibril alayhi salam. Lakini ibada hii ya nguzo hii ya pili, nguzo hii ya pili ya swala ya Uislamu, amekwenda mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuichukua katika Arshi Rahman, akakabidhiwa. Walhamdulillah, ikaja ni sala 50 kama tunavyosoma katika sira, ikapunguzwa ikapunguzwa mpaka kufikia swala tano ambazo tunaziswali hivi leo, na si kama zimepungua, bali thawabu zake ziko pale pale, kwamba ukiswali swala moja inakuwa ni sawa sawa na kwa 10. Kwa hiyo umekuja na jambo jema moja lina thawabu 10, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, utakapokuja na jambo jema moja. Kwa hiyo swala ni jambo jema, utapata 10, falahu ashrun, wa man jaa bi sayyi'atin fala yujza ila mithlahu wa hum la yudhlamun. Lakini ukifanya ovu moja basi unalipwa kwa moja. Huu ni uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sisi waja wake, na ni katika rehema zake. Je, ingelikuwaje kama ukifanya jambo ovu moja vile vile ulipo kwa 10? Madhambi yangekuwa ni mengi mno. Lakini tunachukulia swala ni katika jambo jema. Kwa hiyo ukiswali swala moja alfajiri unapata 10. Asilia mbali zile thawabu nyingine ambazo zimeelezwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna daraja 27. Salatul jamaa tafutu salatul fardhi bi 27 daraja, na riwaya nyingine ikasema 21, kwamba swala ya jamaa mtu akiswali anapata daraja 27. Tuache hii, nazo ndio fadhila za swala. Lakini tunasema swala kwa umoja wake, swala ya alfajiri na thawabu 10. Kwa hiyo swala ya dhuhuri na 10, swala ya alasiri ina 10, swala ya magharibi ina 10, na swala ya isha ina 10. Kwa hiyo 10 mara 5 inakuwa ni 50, zile zile ambazo alizokuwa amepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii yote ni rahma na uzuri na utamu wa Uislamu. Kwa hiyo nguzo ya pili ya swala ina umuhimu huo, na maelezo yake ni kama hivyo tutangulia kueleza, na hatari ya kuacha swala. Zipo riwaya nyingi za hatari ya mtu kuacha swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mfano anasema atakayeacha swala kipindi kimoja tu, na imekuja riwaya hiyo kwa maana ya swala ya alasiri, basi ni sawa sawa na mtu ambaye ameteketezewa mali zake zote, kwa maana na nyumba yake yote na watu wa ahli na watu wake wote wameungua, wameteketea. Kwa hiyo amekuwa imebaki yeye peke yake, pengine na nguo alizozivaa. Mtu huyu yumo katika hasara ya kiasi gani? Na hii ni kuacha kipindi kimoja tu cha swala, anakuwa mtu amepata hasara ya namna hiyo. Basi ni kuonyesha umuhimu wa swala. Kwa hiyo sote kwa pamoja tuhimizane tutekeleze ibada ya swala tena kwa wakati wake, na msikitini kwa wanaume kama hana dharura, na wanawake waswalie majumbani mwao, ndio wanapata fadhila nyingi zaidi. Wakija misikitini tusiwazuie, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha. Naam, hiyo ni nguzo ya pili. Nguzo ya tatu ni zaka. Zaka hali kadhalika ni miongoni mwa ibada kubwa na imehimizwa, lakini imekuwa ina sharti lake, ni kwamba ina kiwango maalumu, na kiwango hiki si mtu wa kawaida anaweza kukifikia. Mafakiri wengi, masikini ni wengi. Kwa hiyo imekuwa kama ni ibada ya hija vile vile. Ibada ya hija na zaka vinataka kufanana, kwa maana ya kwamba vinahitaji uwezo. Mtu anapokuwa na uwezo basi wa mali ikafikia kiwango maalumu, basi anatakiwa atoe zaka, na akitoa zaka hii anatakiwa watu watakaopewa zaka ni watu maalumu. Hiyo zaka yenyewe haitolewi kila siku, la, ina wakati maalumu. Kwa hiyo ni darasa tofauti kabisa, ni darasa maalumu linalohitaji mlango wa zaka ili iweze kufahamika. Almuhimu ni nguzo maalum. Zaka inafanana na sadaka, lakini mfanano huu haufanani kitaratibu. Kwa maana ya sadaka yenyewe inakuwa haina kiwango maalumu, haina wakati maalumu, haihitaji mtu maalum. Mwenye senti zake tu, mtu amepata shilingi yake 200 au 100, basi atoe shilingi moja katika ile 100 aliyoipata. Kwa hiyo si jambo gumu kwamba watu wengi, mtu anaweza kamiliki shilingi 100, 200, 500, 1000, 2000, 5000, atoe kiwango kidogo cha kile alichokipata, ni sadaka hiyo. Kwa hiyo zaka hiko hivyo na taratibu zake ni maalum. Inshallah hizo zinahitaji darasa maalum, tukipata muda inawezekana tukaja tukalieleza. Almuhimu, nguzo ya nne ni saum. Kwa ile riwaya ya Imamu Muslim peke yake ametanguliza saumu kabla ya haji. Twende na zote ni sawa tu, kwa maana ya kwamba saumu ni katika nguzo ya nne, au kama katika riwaya ya Bukhari na Muslim imefanywa ni ya tano, lakini tusivurugane, twende kwamba ya nne ni saumu. Asaumu hii ni kifungo, ni kujizuia na kula na kunywa kuanzia kuchomoza kwa alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua, kama ilivyokuja kwa maana ya saumu istilahan, yani kisheria. Ama tukisema ni kilugha, tujaribu kuelezea kwamba kilugha vile vile ina maana ni al-imsak, kwa maana ni kujizuia, kama tunavyosoma katika vitabu vya fiqh, kwa maana ni kujizuia. Kwa maana kilugha, asaumu kilugha maana yake ni kujizuia na jambo lolote. Nikijizuia mimi na kuto kukaa, nimo katika saumu. Nikijizuia mimi kuto kuongea, basi nipo katika saumu kilugha. Nikijizuia kutembea, nikijizuia kufanya jambo lolote, basi nimo katika saumu kilugha tani. Kwa Waarabu neno hilo la saumu la maana hizo. Na mfano ni katika Qur'ani, mama yetu Maryam alayhi salam alipokwisha kumpata mwanaye Isa alayhi salam kwa muujiza, kwa maana bila ya kuolewa, lakini akapata mimba kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alipokwisha jifungua huyu mtoto wake Isa alayhi salam, huyu mtoto alimtaka mama yake akamwambia, akikuuliza mtu yoyote kuhusiana na mimi, kuli, basi sema inni nadhartu lirahmani sawma, mimi nimetia nadhiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuto kuzungumza. Falan ukalima liyawma insia, nimetia saumu leo, nia ya saumu, sitozungumza na mtu yeyote. Kwa hiyo hapa tunapata hii saumu ya mama Maryam haikuwa ina maana kwamba hatokula chochote, kwa sababu tayari tunajua huku nyuma alipojifungua mtoto wake Isa, huyu mtoto mwenyewe akamwambia mama yake, angalia chini ya miguu yako kuna maji na nyuma yako umeegemea huu mtende, tikisa zidondoke tende, na haya maji kula tende, na haya maji kunywa. Hii inaonyesha kwamba alijifungua mtoto huyu na akawa amekula. Kwa hiyo hakuwa katika saumu hii ambayo pengine tunaijua katika istilahi ya sheria, bali hapa anamwambia awaambie watu wake kwamba mimi nimefunga leo, sitozungumza na mtu, kwa maana amejifunga na maneno. Kwa hiyo maneno yote mtakayotaka kuzungumza muulizeni huyu mtoto. Kwa hiyo akawa hata wakimuuliza watu anamwashiria tu Nabii Isa mwanaye huyu mchanga. Akawa Isa alayhi salam anazungumza na hawa waliotaka kujua sababu ya yeye kupatikana au sababu ya Maryam kujifungua hali ya kuwa hajaolewa.
Wao walidhani labda amefanya umalaya au uhuni fulani ambao umempelekea yeye kuwa katika kupata huyu mtoto, lakini ukweli ni kwamba hakuwa muhuni wala hakuwa ni mwenye madhambi hayo ambayo ni yenye kuchukiza. Kwa hiyo saumu kisheria maana yake ni kujizuia na kula na kunywa kuanzia kuchomoza kwa alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Kutokula chakula au kunywa chochote, kutokuingilia, na vile vile kujizuia na matusi na kupigana na yale yote ambayo hayapendezi kuanzia kwa wakati huo mpaka kuzama kwa jua. Kwa hiyo jua linapokuja kuzama, watu wanatakiwa waanze kufuturu. Hii ni ibada. Hii sio mada ya fiqh tunayokusudia sisi, tunazungumzia tauhid. Kwa hiyo tunachozungumzia hapa ni utekelezaji wa hizi ibada. Kwa hiyo saumu hii inatakiwa itekelezwe kwa maana ya misingi ni kumpwekeshea Allah, ni ibada ambayo amefundisha Allah kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu anajizatiti, anatekeleza ibada hii kwamba anaitekeleza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni amri kutoka kwa Allah kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu asilete hadaa, asilete ujanja, akawa anafunga lakini anajificha ndani, anakunywa maji, anakula chakula, anatoka mbele ya watu, anafuta mdomo wake bila ya udhuru wowote. Huyu anakuwa amemkosea Allah. Sisi tutamuona amefunga, tutasema amefunga, lakini kumbe ameshiba. Kwa hiyo hajidanganyi, isipokuwa anajidanganya nafsi yake mwenyewe binafsi. Sisi hatuna faida wala hatutomlipa chochote. Kwa hiyo ajue anafanya hivi kwa ajili ya Allah, anampokeshea Allah ibada hii ya saumu. Kwa hiyo tauhidi hapa inaingia namna gani? Ni kwamba inatakiwa mja huyu asifunge kwa sababu anaona watu wamefunga, anajilazimisha ili watu wamridhie. La, afunge kwa sababu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo atakuwa amejihifadhi, ameingia katika tauhidi, ametekeleza. Kwa hiyo atalipwa malipo ambayo yanawafikiana na akida yake ilivyokuwa ni madhubuti. Inshallah tutaishia hapo kwa leo, na tutakuja kukutana inshallah mara nyingine kwa wakati mwingine, tumalizie kuangalia vile vile nguzo hii ya tano ya hija inaingia vipi katika tauhidi na itekelezwe vipi. Mtu atakapokuwa ameitekeleza atakuwa amekamilisha tauhidi yake vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah tuwafikishe tuweze kukutana tena kwa mara nyingine na siku nyingine. Walhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.